Kuna wewe leo nataka ujue jambo hili. Visa ya kuingia kwenye ule mji unayo tayari. Kwa hiyo visa ya kuingia kwenye ule mji ukachukua baraka zako, visa unayo. Visa ni nini? Ni wokovu tayari. Unamwamini Mungu, umeokoka, unamkiri yeye kila leo. Lakini kwa nini hauna nafasi ya kwenda kule? Kila ukiwa dakika mbili umechoka, ni kwa sababu mwili ni mzito. Ndege ili ipae lazima izae pressure ya hali ya juu sana, kubwa ya kukinzana hali ya kawaida. Ndio maana ndege ikitaka kuondoka inaanza kawaida, alafu inaongeza spidi sana, kwa sababu nimepanda ndege najua inaongeza spidi sana, ambao ukiangalia unasema wow, hivi kuna usalama kweli hapa? Alafu ghafla unashangaa tu kuna button inabonyezwa, vu, inapanda. Inapanda mpaka kwa juu sana. Baadaye kisha kwenye laini yake inatulia. Hapo hamna shida tena, hamna nguvu kubwa. Usikii tena vuu ile kubwa, usikii. Ikianza utasikia, kisha paa usikii. Kwa hiyo kuambia kwamba ili uingie kwenye ule mji unahitaji kwanza kuchoma hizo calories kwenye mwili wako. Unatakiwa uunguze hayo mafuta kwenye mwili. Sasa utajiuliza, mbona mimi sina mwili? Mbona mimi sio bonge? Wewe unajiona wewe sio bonge. Kwenye ulimwengu wa roho wewe ni mzito balaa. Yaani kwenye ulimwengu wa roho kipima mwili wako huu ni mzito mno. Unakula asubuhi, unakula mchana, hata kama unakula mhogo, unakula asubuhi, unakula mchana, unakula na usiku. Alafu unategemea eti na wewe uingie kwenye ulimwengu wa roho na wewe useme nilipo huko katika maombi nalimsikia Bwana. Never. Hamsikii Bwana kule. Lazima uchome mafuta ya mwili haya. So asubuhi unaamka unapiga fasting. Juzi nilikuwa wakati niko Dar es Salaam, kijana wangu ameniacha pale. Ameniweka kwenye chumba, nimechukua nyumba pale. Kuna godoro tu la upepo liko hapa. Hakuna jiko, hakuna chakula, hakuna ndoo, hakuna chochote. Kwa sababu maji tu yako hapa. Anipiga simu, mzee uko okay? Niko okay. Chakula? Ambia endelea na maisha yako. Kwani mzee umetoka? Sijatoka, niko hapa. Sasa chakula vipi siku ya tatu leo? Nikamwambia utakuja kunichukua kesho. Jamaa anakuja anajua basi nitakuwa nimenyong'onyea. Nashangaa niko na nguvu fresh kabisa. Naambia tunaondoka, tunaenda naona watu sehemu fulani wanaenda kula, afu ananipeleka kwenye station. Mzee, na maana muda wote umekaa hapa hujala. Naambia sasa nitakulaje mzee, niko ugenini hapa? Nakulaje kizembe, niko ugenini hapa? Unakulaje, unavamiaje mji kizembe mzee? Tunataka tudhihirishe nguvu halisi ya Mungu. Alafu tunaenda nayo nafakamia kitimoto. Ah, Bwana umenibariki, acha niwaonyeshe. Bwana umenibariki, acha niwaonyeshe. Makitimoto bwa bwa.